Unaona makombe tu. Hey! Hey! Hatari! Oh!
Hiyo hatari sana.
Eh?
Hiyo hatari sana.
Hatari sana, jambo tumelipania na tunalitaka kweli kweli. Unajua juzi baada ya wao kushinda walivyomfunga Mlandege, kama mliangalia vizuri, sisi ambao tulikuwa tunaangalia kupitia Azam TV, mashabiki walikuwa wanashangilia, viongozi wao wamenuna kwa sababu wanajua msala huo ushakuja.
Yaani kwamba walitaka kuwakimbia au?
Wao walikuwa na mipango yao. Bahati mbaya yule Mchaga Selemani Mwalimu hawakumshirikisha.
Kwamba ilikuwa ajivunje au?
Walikuwa na mipango yao, hawakumshirikisha Selemani Mwalimu, akaweka kamba. Angalieni vizuri clip ya goli la kwanza. Mashabiki wameshangilia, viongozi wote wamenuna pale jukwani. Wanajua tayari lawama ishakuja hiyo. Hatumtaki, hatumtaki, nakaribia hiyo.
Lakini hata wewe uliandika kwamba mnaitaka Mlandege.
Ule ulikuwa mtego. Nilikuwa na wajaza wani prove me wrong kwamba si tunamfunga vile tunawaweza. Wamekuja. Wamekuja Guantanamo Bay tena. Tena Guantanamo Bay. Safari tutaelezana vizuri.
Unaenda kueleza
Na nimesikia maneno yao. Wanasema kwamba eti refa atakayekataa goli ndio tutaona sisi Watanzania ujinga wao. Sisi ujinga wao tunaujua.
Ambao ni upi mwenyekiti?
Tunaujua ujinga wao, sio kama tuone baada ya refa kataa goli. Ujinga ni kupigwa 5, ujinga ni kupigwa mara 6 mfululizo. Huo ndio ujinga wenyewe. Waache kusingizia singizia waamuzi hapa. Kawaambie Yanga tunajua ujinga wao, wala hana haja ya kuonyesha. Tunaujua ujinga wao uko wapi. Na kesho tena. Leta kofia.
Tena nini?
Alhabib.
Kofia haikutaki mwenyekiti.
Nafika hapa.
Bora kofia isije
Nimefika.
Mizuka hiyo, mizuka imepanda kichwani.
Nimefika. Kawape salamu. Ambie mwenyekiti amefika na asema anaujua ujinga wenu ulipo. Kesho tena New Amaan Complex.
Mwenyekiti, unaonekana kujiamini sana, lakini wakati huo Simba anataka kuvunja uteja kwenu.
Kwani uteja ulitengenezwa vipi? Unafikiri ulikuja tu? Ulianza 1 mpaka 7 huo. Tulianza hivi 1, wametubahatisha, 2 wametubahatisha, 3 mpaka zikafika 6. Ya mwisho ndio wamepata mpata sare hapo. Sasa kesho tunakwenda kuulizana maswali hapo. Ilikuwaje?
Na wao pia wanasema kwamba wanataka
Na wanalalamika kuhusu mwamuzi, wasiisumbue kamati. Sisi Yanga tuko tayari. Kesho katikati awe Mangungu, kibendera namba 1 awe Magoli, kibendera namba 2 awe Try Again, Ahmed Ally awe force official. Yeye ataamua hilo goli au sio goli kesho.
Kwa hiyo
Wasisingizia waamuzi wa huku, wachaguane wao. Waje kesho pale New Amaan Complex. Wamekaa kaa wanatamba tamba, nikawasikiliza nikasema hawa nikatishe likizo ni wafati.
Ulikuwa likizo.
Nilikuwa nipo Qatar, nikakatiza kidogo likizo nikasema ni wafati hawa. Maana wanatamba tamba sana hapa.
Kata mwenyekiti.
Nende nikawa mnasemaje? Nimefika. Leo mtaona kama wataongea leo. Shafika hapa bedui la vita. Hamna atakayeongea leo. Manake mwanaume nimefika hapa.
Lakini Zanzibar unaonaje baada ya kufika hapa?
Mwanaume kamwe, mwanaume kamwe.
Zanzibar unaionaje unavyopokelewa hapa?
Zanzibar safi mara zote, Zanzibar imekuwa nzuri, Zanzibar imekuwa tamu, imekuwa fantastic kila ambako Yanga tunakuja. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu leo tuko safi na kesho kijalia kheri mambo yawe safi, watu tuje tupate burudani. Sisi Yanga kesho sio issue ya kuchukua kombe. Ni issue maana nimesikia wamesema kwamba zikifika mara 6 inakuwa ni kawaida. Tunataka ziongezeke hizi. Yaani ziongezeke. Tushawaambia wachezaji wetu, yani vile ambavyo wao wanataka, sisi tunataka mara 10 yake. Hivyo ambavyo wao wanataka, sisi tunataka mara 10 yake. Wao wanataka mweze, sisi tunataka tuongeze wao uteja. Kwa hiyo hii ni weka niweke. Kesho hapo New Amaan Complex.
Kuna vita nyingine hapa, kuna Mwalimu lakini pia kuna Prince Dube. Wote mabao mawili.
Hao washambuliaji waache, watajua kazi ya kufanya. Alafu usimweke daraja Prince Dube, usifanishe na watu bwana. Tuheshimiane bwana. Kimtaja Prince Dube, taja kina Roberto Lewandowski, taja kina Luis Suarez, kina Fernando Torres. Wewe Prince Dube rafiki yangu unamtaja vipi kirahisi rahisi hiyo?
Mwalimu namfanisha na
Mwalimu mwangalie na Baraka Mwangosi, wanaweza kuwa kwenye level zao za kupambana kwenye timu yao huko, si ndio? Lakini huwezi kumtaja Prince Dube katika level hizo. Prince Dube ni quality ya kina Roberto Lewandowski huko, ndugu yangu. Dunia nyingine hiyo.
Lakini mwenyekiti, mambo yanabadilika.
Yapi yabadilika yapi toka 2024 mpaka leo?
Pengine ndo ameshasoma.
Tukumbushe mara ya mwisho Simba anamfunga Yanga ulikuwa wapi? Sio mume, mchumba wako hujampata.
Hivi. Lakini vitu vinabadilika mwenyekiti.
Wewe umebadilika?
Mimi nimebadilika pakubwa sana.
Nini kimebadilika?
Vitu vingi.
Kingapi? Kimoja mtaje kilichobadilika kimoja.
Mimi sasa hivi nimekuwa kibonge, nilikuwa mwembamba.
Kibonge. Mara ya mwisho Simba anamfunga Yanga ulikuwa mwembamba.
Kwa mpaka umepata mwili. Mpaka umeanza kuzingatia diet bado tu. Eh bana, kawapeni salamu mwenyekiti, nimefika hapa na shughuli ndio imeanza. Leo silali. Leo silali, tunakesha.
Tunaelekea wapi?
Hapa tunaenda uwanjani sasa.
Sisi tunafanya, mimi natatembea Zanzibar yote hii. Takiwa wajue mwenyekiti nimefika na niko tayari kwa hii shughuli ya kesho inshallah.
Wajue kama
Sababu kuna kitu umekuja navyo, kuna vitu umekuja.
Mimi nimekuja nuru tu ya ubingwa, nuru ya mafanikio, watu wadogo wasitambe, wasitutetie sisi unyonge. Sisi Yanga tujai kwa wanyonge, tutatia unyonge katikati umetambatamba hapa, nikasema hawa subiri nifike hapa. Tuanze nao
Mnaanzia hapa mnaenda Meja Isamuhyo.
ya huko iache. Fainali hii ni kubwa kuliko mechi ya tarehe 3.
kweli.
Hii mechi ya kesho ni kubwa kuliko ya tarehe 3. Si sare, si tunaenda nyumbani? Hii bingwa lazima apatikane, wewe hujui. Hii lazima dakika 90 ziishe, bingwa apatikane. Tarehe 3 kule wanaweza wakaja kutafuta sare afu wakaondoka wanashangilia kama siku ile ya kufanya paredi. Hapa kesho bingwa lazima apatikane. Na inshallah huyo bingwa atakuwa Young Africans Sports Club.
Allahu Akbar.
Kesho.
Mwenyekiti, unaonekana kujiamini sana, hakuna sababu
Kesho bingwa lazima apatikane, na huyo bingwa baada ya dakika 90 pana majaliwa Mwenyezi Mungu atakuwa Yanga Afrika. Hakuna discussion nyingine.
kwamba hakuna sababu yoyote ya kutuambia.
Sisi hatuna sababu kwanza ya kuhofia hiyo mechi. Hatuna mpinzani ambaye tunamuogopa, tunawaheshimu tu timu zote Tanzania, lakini hamna mpinzani ambaye anatutia hofu sisi Yanga Afrika. Sisi tunajimudu na tunawamudu yote ambaye anakuja mbele, tutacheza na yeyote yule, sisi tunajimudu.
Sawa mwenyekiti, kwa kumbukumbu zangu kuchezwa dabi ndani ya wiki moja, dabi mbili, sikumbuki vizuri.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu, zimekuja hizi dabu dabu, ni nzuri hizi, baraka hizi.
Wanasema kwamba bara wapate, visiwani wapate.
Baraka hizi safi kabisa hizi. Piga huku tarehe 29, tarehe 30 tunaondoka, mwenye furaha anaondoka na furaha, mwenye huzuni na huzuni, kwenda jeshini kuulizana tena. Wale marefali wa Morocco washafika? Bado. Wale wasiwasumbue huku wachezeshe wao.
Kwani ni kweli?
Huku wacheze.
Kwani ile kweli?
Sijui mimi sio mmeandika andika waandishi nyinyi.
Wenyewe wanasema bado
Sababu tu hizo, hizo sababu. Washakuja hapa mafarao. Mtoa kuswali moja kwenye mechi wakachukua kamba mbili. Hizo sababu tu. Hizo sababu. Kwa wale Morocco kama wamechelewa, hapa wachukue wao filimbi, wagawane. Katikati pale kae Mangungu, magoli kibendera namba 1, kibendera namba 2 wampe try again, Ahmed akae pale for official, yeye atakuwa ndo ana approve hilo goli.
Au Pacome asifanyie sababu asiingie.
Hilo sio goli. Au kitampa Pacome asiingie amzuie. Yaani yeye ndo ataamua pale. Sisi tutafika level sasa hivi baada ya kukaa kufikiria mpira, wanakaa wanapiga piga pressure waamuzi. Boli limo. Tieni pressure waamuzi, boli limo ndani.
kwamba hawana boli.
Tuzoea zoea mechi iliyopita tumekaa nyuma tukawa tunapigia hesabu wakajitutumua. Kesho sisi filimbi ikianza kwao. Ile pia kwao. Yaani kesho sisi hatuna shughuli nyingine. Ikibidi kwa una goli 10 kwa 10 zipatikane. Kesho New Amaan Complex. Hamna atakayekaa nyuma.
Cha kuambia mashabiki ni kwamba
Ikibidi kesho tufungane 10 kwa 10 zitaingia 10 kwa 10 hapo. Hamna mtu atakayekaa nyuma.
Mwenyekiti, nini ambacho kimekufanya mpaka leo ukasema kwamba utokee hivi? Sawa,
Sasa nimetoka Qatar, nimepitia pap. Vipi?
wanakataa
aamini
Amini.
hujatoka Katari.
Nimetoka Qatar, ndege imeunga moja kwa moja hapa, nikasema nisiende nyumbani. Nishukie hapa, nije niangalie chama langu. Na nitumie fursa hii kuambia wanayanga ambao wako bara. Vukeni kwa wingi. Hakuna timu ya kuwatisha nyie. Sisi timu tunayo kucheza na timu yoyote ile. Vukeni kwa wingi wanangu, njooni tuishabikie chama letu, tupate matokeo mazuri kesho. La mwisho, nimemwona mjumbe mmoja wa kamati ya Muungano akitangaza leo kwamba msanii Ali Saleh Kiba ataperform kesho kwenye shughuli ya Muungano. Ni jambo zuri na hatuna shida. Alikiba ni msanii wa daraja la juu, msanii mkubwa, lakini Alikiba ni kolo. Kwa hiyo ili mambo yawe sawa, msanii wa Yanga anatakiwa aje pale. Alikiba aimbe nyimbo zake amalize, na msanii wa Yanga anatakiwa aje pale. Watachagua wao. Yanga tuna wasanii wote bora, ukitoa Alikiba wote wabakia wa kwetu. Kwa hiyo watachagua wao, ni Harmonize, ni Mario, ni nani sijui Diamond, watachagua wao. Nimewapa option mpaka Dulla Makabila yupo wakimtaka. Sisi takaje wa kwetu mmoja, yani aimbe Ali amalize, watu wa enjoy, na aje mtu wa Yanga amalize. Ile mechi haina mtu wa nyumbani, ni mechi ya watu wote. Ya kwetu na
Tunakuja hapo mwenyekiti, eh?
kama watawakosa wote wanigee mic half time, na mimi niwaburudishe wana Yanga.
Eh.
Na nyimbo zangu za wana Yanga nitawaachia pale kesho watu wa enjoy.
Kwanza kuwakumbusha,
Kwa hiyo ni wao kamati.
kionjo
wape akapela kidogo.
Sasa nyimbo zangu mpya nizitoe hapa jua kali zianze kuvuja.
ile basi
Kuna ile ambayo tayari.
Kesho naziachia. Mimi waga siimbi bila biti.
tunakupigia.
Bila biti siimbi. Biti unalo wewe? Biti zako za shimu. Mimi bila biti siimbi. Tafuta biti niletee. Nimewapa hiyo ombi Muungano kamati. Alikiba sawa, tunampenda aje aimbe, lakini kwa sababu tu ni kolo Na mechi ni ya Yanga na Simba, haitakuwa jambo zuri kuwa kuna msanii wa Kolo peke yake ana perform. Kwa hiyo wanatakiwa watafute msanii wa Yanga mwingine ambaye atakuja kuperform pale sambamba na Alikiba. Watafute, nimewapa orodha ndefu ya Bongo Flava, Singeli, Hip Hop. Na mwisho nimewapa na ofa. Kama mtakosa wasanii leteni hela kwangu, nitaperform mwenyewe half time. Sababu najimudu. Nimekamilika full package.
Nakuambia mashabiki wa Yanga sasa ambao wamefika huko.
Wana Yanga unajua toka juzi wanatumia Messi kama wana unyonge unyonge hivi, wana maneno maneno yameogopesha ogopesha. Sisi nishawaambia hakuna timu tunaiogopa Tanzania hapa. Timu tunaziheshimu lakini hakuna timu tunaiogopa. Kama wakuvuka wavuke. Wanaotoka Pemba waje, Waunguja wawai tiketi. Kesho inshallah tutakwenda kufurahi pale New Amaan Complex. Washa ngoma tuondokeni wanangu.